Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe kwamba azimia kuishi maisha matakatifu. Azimia kuishi maisha matakatifu, na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakuhudumie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Azimia kuishi maisha matakatifu. Azimia kuishi maisha matakatifu. Tutasoma Danieli 1:8. Danieli 1:8. Danieli 1:8. Danieli 1:8. Nayo inasema, lakini Danieli aliazimia moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme, wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Narudia tena Danieli 1:8, Danieli 1:8. Lakini Danieli aliazimia moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Asijitie unajisi. Kwa hiyo tunajifunza kichwa cha ujumbe unasema kwamba azimia kuishi maisha matakatifu. Azimia kuishi maisha matakatifu. Kwa maana nyingine ya kuazimia ni kama kuamua kuishi maisha matakatifu. Kwa Danieli aliazimia moyoni mwake kwamba hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Kuishi maisha matakatifu ni maamuzi. Usipofanya maamuzi ya dhati kutoka ndani, usipofanya maamuzi ya dhati kutoka ndani, usipoazimia ndani ya moyo wako ya kwamba sitajichafua, sitaishi maisha ya dhambi, nitaishi maisha matakatifu, hutaweza kushinda katika dunia hii ambayo imejaa changamoto nyingi, imejaa majaribu mengi, imejaa majaribu mengi. Unapofanya maamuzi, yale maamuzi unayofanya kwa ajili ya Mungu, Roho Mtakatifu anakuwezesha kuyatekeleza. Kwa Danieli aliazimia ndani ya moyo wake ya kwamba sitajitia unajisi. Kama watu tuliookoka, usipodhamiria ndani ya moyo wako, usipoazimia ndani ya moyo wako kuishi maisha matakatifu, hutaweza kuishi maisha matakatifu. Hutaweza kuishi maisha matakatifu, kwa sababu kuishi maisha ya kumpendeza Mungu ni maamuzi. Kuishi maisha ya kumpendeza Mungu ni maamuzi ambayo unatakiwa kuyafanya kutoka ndani, kwamba haijalishi nitapita kwenye mazingira gani, haijalishi nitakutana na kina nani, lakini mimi nitaishi maisha matakatifu, nitajitunza, nitahakikisha kwamba ninaishi sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Kumbuka kwamba Danieli pamoja na wenzake walikuwa utumwani, walikuwa wameondolewa kwenye nchi yao na kupelekwa Babeli. Na Danieli pamoja na vijana wengine waliwekwa kwenye nyumba ya mfalme, na walikuwa wanatakiwa kuwa na chakula anachokula mfalme, na ndicho ambacho kina Daniel walitakiwa kula. Lakini Daniel akagundua kwamba ni kila hiki chakula cha mfalme nitajinajisi. Haijalishi chakula kilikuwa kinaonekana kwamba ni kizuri kwa namna gani kwa jinsi ya kibinadamu, lakini Daniel alijua kwamba hiki chakula tu ni kila nitajinajisi. Akaazimia moyoni mwake kwamba mimi sitakula, sitajitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Na akamwomba yule mkuu wa matoashi ampe ruhusa asijitie unajisi, na Mungu akampa kibali. Na Mungu alimpa kibali. Kuishi maisha matakatifu inahitaji maamuzi kutoka ndani, inahitaji kuazimia kutoka ndani kwamba nitaishi maisha ya kumpendeza Mungu, haijalishi niko wapi, haijalishi niko na nani, nitaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Unapoazimia ndani ya moyo wako, Roho Mtakatifu anakuwezesha kuishi hicho ambacho umeazimia ndani ya moyo wako. Roho Mtakatifu anakuwezesha kuishi hicho ambacho umeamua kutoka ndani ya moyo wako. Kutoka ndani ya moyo wako. Usipofanya maamuzi ya dhati ya kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, ya kuishi maisha matakatifu, hautaweza kuishi maisha matakatifu. Utakuwa na jina la mtu uliyeokoka, lakini matendo yako yatakuwa yanakana.
Utabaki tu na ukiri kwamba wewe umeokoka, lakini matendo yako yatakuwa yanakana, kwa sababu ukiri wetu na matendo yetu lazima viendane. Na ndio ile ambayo kwenye Tito 1:16 nasema kwamba wanakiri kwamba wanamjua Mungu, lakini kwa matendo yake wananikana. Kwa matendo yao wananikana. Kuishi maisha matakatifu sio automatic. Una nafasi, una jambo, una kitu cha kufanya. Sio automatic, haitokei tu. Haitokei tu. Lazima uazimie ndani ya moyo wako kwamba nitaishi maisha matakatifu. Lazima udhamirie ndani ya moyo wako kwamba nitaishi maisha matakatifu. Lazima ufanye maamuzi ya dhati kutoka ndani kwamba nitaishi maisha matakatifu. Haijalishi niko peke yangu, haijalishi sipo pamoja na watakatifu, lakini mimi nitaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Maamuzi inabidi yatoke ndani, na ndipo Roho Mtakatifu atakuwezesha kuishi sawasawa na hicho ulichodhamiria ndani ya moyo wako. Kuna watu wanafikiri kwamba kuishi maisha yanaweza katokea tu. Haiwezi kutokea tu. Kuna maamuzi ambayo unatakiwa kuyafanya kutoka ndani ya kuishi maisha matakatifu. Lazima uazimie ndani ya moyo wako ya kwamba hutajichafua. Lazima ujiazimie ndani ya moyo wako kwamba hutaishi maisha ya dhambi. Lazima uazimie ndani ya moyo wako kwamba hutafanya jambo lolote ambalo liko kinyume na Mungu anavyosema kwenye neno lake. Daniel aliazimia ndani ya moyo wake ya kwamba sitajinajisi. Sitajinajisi kwa chakula cha mfalme. Sitajinajisi kwa chakula cha mfalme. Kuna watu ambao wanafikiri kwamba kuishi maisha matakatifu ni automatic, kwamba hana kitu cha kufanya, kwamba inakuja tu. Haiji tu. Lazima ufanye, udhamirie kutoka ndani. Lazima uazimie ndani ya moyo wako. Lazima uamue kutoka ndani ya kwamba sitaishi maisha ya dhambi, sitaishi maisha ambayo iko kinyume na Mungu anavyosema, sitakuwa sababu ya jina la Bwana kutukanwa. Nitaishi sawasawa na neno la Mungu, nitaishi sawasawa na Mungu anavyosema, sawasawa na Mungu anavyosema. Tunaposoma kwenye Mwanzo 39, Mwanzo 39:9, Mwanzo 39:9, maandiko 39:9 mpaka 10. Maandiko yanasema hakuna mkuu katika nyumba hii kuliko mimi, wala kunizuilia kitu chochote ila wewe, kwa kuwa wewe u mkewe. Nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? 10. Akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku, lakini hakumsikia alale naye wala aongee naye. Tunaona habari za Yusufu wakati alipokuwa Misri, akiwa kwenye nyumba ya Potifa. Mke wa Potifa anamshawishi alale naye, anamshawishi afanye naye ngono. Na maandiko yanasema kwamba akawa akizidi kusema na Yusufu siku baada ya siku. Isingekuwa rahisi kwa Yusufu kuto kuingia kwenye huo mtego endapo alikuwa hajaazimia ndani ya moyo wake, isipo kama alikuwa hajadhamiria ndani ya moyo wake kwamba hatamkosea Mungu. Pamoja na kuwa huyu mwanamke mke wa Potifa alikuwa anamshawishi kila siku, alikuwa anaongea naye kila siku, alikuwa anataka kumlazimisha kila siku alale naye, lakini bado Yusufu aliendelea kuishi sawasawa na Mungu anavyosema. Akasema, nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Azimia kuishi maisha matakatifu. Dhamiria kuishi maisha matakatifu. Amua kutoka ndani kuishi maisha matakatifu. Pamoja na kuwa Yusufu alikuwa ugenini, pamoja na kuwa Yusufu alikuwa ugenini, na mke wa bosi wake anataka kulala naye, anamshawishi siku kwa siku. Kilichomsaidia Yusufu kuto kuingia kwenye mtego wa kufanya ngono na mke wa Potifa ni maamuzi ya ndani aliyoyafanya. Aliazimia ndani ya moyo wake ya kwamba hatamtenda Mungu dhambi, hataishi maisha ya kujichafua, hataishi maisha ambayo iko kinyume na Mungu aliye hai. Narudia tena, haiwezi kutokea tu kuishi maisha matakatifu. Lazima udhamirie kutoka ndani, lazima uamue kutoka ndani, lazima uamue kutoka ndani kwamba nitaishi maisha matakatifu, ya kwamba nitaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Haiwezi kutokea tu, haiwezi kutokea tu. Amua kutoka ndani, Na ndio maana Mungu anasema sema hizi, mbele yako nimeweka uzima, mauti, baraka. Basi amua, chagua uzima, chagua uzima. Kwa tuna maamuzi ambayo tunataka kuyafanya katika maisha ya kila siku. Amua kuishi maisha matakatifu. Azimia ndani ya moyo wako kuishi maisha matakatifu. Dhamiria ndani ya moyo wako kwamba hutafanya jambo lililo kinyume na Mungu anavyotaka. Yusufu akasema, nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Na yule mwanamke akawa akizidi kusema na Yusufu. Kumbuka kwamba maandiko yanasema akawa akizidi kusema na Yusufu. Isingekuwa rahisi Yusufu kukwepa huo mtego endapo alikuwa hajaazimia ndani ya moyo wake kwamba ataishi maisha ya kumpendeza Mungu. Isingekuwa rahisi. Kwa sababu maandiko yanasema siku kwa siku, lakini Yusufu hakumsikia alale naye wala aongee naye. Aliendelea kujitunza pamoja na kuwa yuko utumwani, yuko ugenini, yuko ugenini, yuko ugenini. Azimia kuishi maisha matakatifu. Na tunaona kina Daniel alipoazimia kuishi maisha matakatifu, Mungu aliendelea kuwainua siku kwa siku. Mungu aliendelea kuwainua siku kwa siku. Na Yusufu alipoazimia kuishi maisha matakatifu, akaazimia kwamba sitamkosea Mungu, sitafanya jambo lolote ambalo ni chukizo mbele za Mungu, Mungu aliendelea kuwa pamoja naye. Na hata alipoenda gerezani, Mungu alikuwa pamoja naye. Kibali cha Mungu ikawa pamoja naye. Akawa kiongozi akiwa gerezani, na kutoka gerezani akawa waziri mkuu. Lakini kwa sababu aliazimia ndani ya moyo wake kuishi maisha matakatifu, kuishi sawasawa na Mungu anavyosema, na kibali cha Mungu kikawa kinatembea na yeye. Mungu akaendelea kumuinua siku kwa siku. Mungu akaendelea kumuinua siku kwa siku. Na ndivyo hata siku ya leo tunapoazimia ndani ya mioyo yetu kuishi maisha matakatifu na tukafanya hivyo, Mungu anaendelea kutuinua. Kibali cha Mungu kinaendelea kutembea pamoja na sisi. Kinaendelea kutembea pamoja na sisi. Dhamiria, azimia ndani ya moyo wako ya kwamba utaishi maisha matakatifu. Amua ndani ya moyo wako kutoka ndani. Ifike wakati utamke kama Yusufu, sema nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Nifanyeje uovu mkubwa nikamkose Mungu? Tupo hapa duniani kwa ajili ya Mungu na sio kwa ajili ya kuwafurahisha mwanadamu yoyote yule. Ishi sawasawa na Mungu anavyotaka. Ishi sawasawa na neno la Mungu linavyotaka. Na ndivyo ambavyo kibali cha Mungu kitatembea pamoja na wewe, na ndipo ambapo Mungu ataendelea kukupigania katika kila hatua, ataendelea kukutetea katika kila hatua. Lakini azimia ndani ya moyo wako ya kwamba utaishi maisha matakatifu, utaishi sawasawa na neno la Mungu linavyosema, utaishi sawasawa na Mungu alivyoagiza kwenye neno lake. Azimia ndani ya moyo wako. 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 Wewe ni kijana, azimia ndani ya moyo wako kwamba utajitunza mpaka utakapokuja kuoa. Wewe ni binti, azimia ndani ya moyo wako kwamba utajitunza mpaka utakapokuja kuolewa, mpaka utakapokuja. Azimia ndani ya moyo wako. Azimia ndani ya moyo wako. Na ukiamua kutoka ndani, ukidhamiria kutoka ndani, Roho Mtakatifu atakuwezesha kuyaishi hayo uliyodhamiria. Roho Mtakatifu atakuwezesha kuishi hayo uliyoazimia ndani ya moyo wako. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, ninarudia tena, kuishi maisha ya kumpendeza Mungu haiji tu, haitokei tu. Inakuhitaji ufanye maamuzi kutoka ndani. Inakuhitaji kudhamiria kutoka ndani. Inahitaji kuazimia kutoka ndani ya moyo wako ya kwamba utaishi maisha matakatifu. Kujitunza mpaka wakati utakapooa au kuolewa haiji tu. Unatakiwa kuazimia ndani ya moyo wako kwamba nitajitunza mpaka nitakapokuja kuoa au kuolewa. Azimia ndani ya moyo wako kwamba haijalishi utakutana na mazingira yakakushawishi namna gani, lakini azimia. Yusufu alishawishiwa, lakini bado aliendelea kuendelea kutunza utakatifu. Anasema nimfanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Daniel alikuwa utumwani, akaazimia ndani ya moyo wake kwamba hatajinajisi kwa chakula cha mfalme. Azimia ndani ya moyo wako kuishi maisha matakatifu. Dhamiria ndani ya moyo wako kuishi maisha matakatifu. Amua ndani ya tulikuwa maamuzi ya dhati kutoka ndani kuishi maisha matakatifu. Na utakapofanya hivyo, kibali cha Mungu kitatembea pamoja na wewe. Mungu ataendelea kukuinua hatua kwa hatua. Mungu ataendelea kukutetea hatua kwa hatua. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya.
Roho Mtakatifu akuwezeshe kuishi maisha matakatifu siku zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu akujalie kuishi maisha matakatifu siku zote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Neema ya kuishi maisha matakatifu siku zote na iwe juu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina lenye uweza. Amen.